Kuna meli moja kubwa sana ya kifahari inaendelea na safari zake. Leo wana misheni muhimu sana. Lakini ndani ya meli hii kuna jamaa mmoja ambaye anafahamika kwa jina Eric. Huyu Eric ni mtoto wa mfalme, ni prince. Ni mtu anayependa sana safari za baharini. Anapenda sana kukusanya baadhi ya vitu vya kale vyenye thamani. Leo ilikuwa ni sikukuu ya kukamilika kwa mwezi, na siku hii ni siku muhimu sana, maana inasemekana kwamba hawa nguva au samaki watu wanaonekana kwenye siku kama hii. Na mabaharia wamepania kinoma warudi nyumbani na nguva, wako kwenye mission ya kuwasaka nguva. Lakini Eric ni jamaa mmoja ambaye ni mtu poa sana, ni mtu ambaye hapendi sana kuwinda hawa nguva. Kuna jamaa mwingine ambaye ni mlezi wa Eric, yeye anazidi kumshawishi Eric aungane na wenzake kuwawinda hawa nguva. Wakati haya yanaendelea, upande wa pili chini baharini kuna binti mmoja ambaye ni nguva. Huyu binti anaitwa Ariel na ni mtoto wa mfalme. Huyu Ariel anapenda sana kukusanya mabaki ya vitu vya binadamu. Mara nyingi huwa anatoroka na kwenda kwenye sehemu ambazo meli zilidondoka na huwa anapenda sana kukusanya baadhi ya mabaki ya vitu vya binadamu. Leo mfalme anawaita watoto wake. Kuna jambo muhimu sana nataka kuzungumza nao, lakini Ariel haonekani. Chapchapu anaagizwa Kaa aende akamtafute Ariel. Kaa anafika na kumwambia Ariel kuwa anaitwa na mfalme na anamkumbusha kwamba leo ni sikukuu, siku muhimu sana kwao. Huko baharini pia kuna mama mmoja ambaye ni mchawi vibaya mno na amekuwa anatamani kumpindua mfalme, lakini anafeli. Amemfuatilia Ariel kwa muda mrefu ili amtumie kama chambo, lakini bado plani zake hazijaenda vizuri. Ariel anafika kwa babake na babake anamuuliza Ariel alikokuwa. Ariel anamwambia kwamba alikuwa huku anaangalia baadhi ya mabaki ya vitu vya binadamu. Sasa baada ya babake kusikia hivyo, ana mind vibaya mno, hapendi kabisa mazoea ya mambo ya binadamu, maana anaamini kabisa kwamba binadamu ni adui wakubwa wa hawa nguva, na pia anaamini kwamba binadamu walihusika na kifo cha mke wake. Ariel anaondoka na kuelekea chumbani kwake, lakini wakati ametulia anasikia mlio mkubwa sana huko juu. Anapanda juu juu kabisa na anaona meli kubwa kinoma. Ndani ya meli hii kuna watu wanaendelea kuenjoy, watu wanaendelea na sherehe zao. Ndani ya meli hii pia yupo Eric. Sasa anazidi kuifuata meli hii na anafurahi sana kuwaona binadamu. Ghafla bahari inachafuka, hali ya hewa inaanza kubadilika na meli inaanza kuzama. Watu wanahangaika kuokoa nafsi zao. Eric naye anabaki peke yake ndani ya meli hii. Sasa wakati anajaribu kumwokoa mbwa wake kutoka kwenye hii meli, meli inagawanyika vipande viwili na Eric anazama chini kabisa, chini ya bahari. Kumbuka wakati hizi harakati zote zinaendelea, Ariel anaonekana anaona kila kitu. Ariel anaamua kumwokoa Eric, anaogelea mpaka nchi kavu. Ariel anajaribu kumrejeshea fahamu na bahati nzuri Eric anapata tena fahamu zake. Eric anazinduka na kujikuta yuko na walinzi wake kutoka ikulu. Lakini kumbuka Eric ameokolewa na huyu Ariel, na pia kumbukumbu zake ni kama zinamkumbusha kwamba aliokolewa na binti fulani hivi mrembo. Yule mchawi yuko chini kule kabisa, anazidi kuona kila kitu kinachoendelea. Sasa siku zinasogea na Eric anaendelea kupatiwa matibabu. Upande wa pili, Ariel naye anaendelea na maisha yake, lakini bado anamkumbuka Eric. Anakumbuka tukio zima, anajiuliza ni lini tena anaweza kukutana na binadamu, especially Eric. Eric naye hana amani kabisa, anataka kujua binti ambaye ameokoa maisha yake yuko wapi na kwa nini ameondoka ghafla. Eric anarudi tena baharini kumtafuta huyo binti bila mafanikio. Na pia Ariel haelewi kinachoendelea, maana yuko chini kabisa huko baharini. Babake Ariel anagundua kuwa Ariel alimsaidia binadamu na anakasirika sana. Anajaribu vitu vyote, anajaribu kuharibu vitu vyote vya Ariel. Sasa yule mchawi anamwambia Ariel kuwa anaweza kumsaidia kukutana na binadamu, especially huyu Eric. Pia anaweza kumgeuza kuwa binadamu, lakini anampa masharti kwamba lazima achukue sauti yake, na anampa siku kadhaa ili akutane na Eric na anatakiwa kumwambia hisia zake. Lakini sharti analopewa ni kwamba zikizidi siku kadhaa hajamwambia, atamchukua na ataishi naye milele huku kwa wachawi. Mchawi anachukua sauti ya Ariel na kuitunza kwenye mkufu wake. Anafanya uchawi wake na Ariel anageuka kuwa binadamu. Ariel anazidiwa na maji kwa sababu tayari amebadilika, lakini anaokolewa na mvuvi mmoja na anapelekwa kwa malkia ambaye ni mamake na Eric.
Anapewa huduma ya kwanza na anazidi kuanza kuwajua binadamu na anaanza kuwazoea binadamu. Mara anakutana na Eric, lakini Eric anashindwa kumtambua, hamkumbuki, hana uhakika kama ni yeye. So siku zinasogea, wawili hawa wanaanza kuzoeana. Siku moja wako kwenye boti, wanataka kukiss, yule mchawi anaamua kupindua boti. Wanafanikiwa kujiokoa na wanarudi nyumbani. Kule baharini, baba Ariel anatuma baadhi ya watu wakamtafute Ariel kwa sababu Ariel haonekani. Wakati haya yote yanaendelea, Eric bado anataka kumfahamu binti ambaye aliokoa maisha yake. Yuko depressed kinoma, anazidi kusaka na kuwatuma baadhi ya watu waende kufuatilia wajue nani anaweza kuwa ni huyu binti ambaye ameokoa maisha yake. Sasa siku moja Eric ameenda zake baharini, mara ghafla binti anatokea, binti mmoja mrembo sana. Eric anaamini kwamba huyu ndo binti ambaye amekuwa akimtafuta kwa siku nyingi. Anaamua kumchukua na kumpeleka ikulu. Eric anaamua kwenda kumtambulisha huyo binti kwa mamake. Ariel anapata taarifa na anawakimbilia, lakini anagundua kwamba Eric yuko deep sana na huyu binti mpya. Ariel anaamua kuondoka zake mbali kabisa na ikulu kwenda kuishi mbali kabisa, lakini baadaye anaambiwa na rafiki yake ambaye ni ndege kuwa yule binti ni yule mama mchawi ameamua kujigeuza ili amfelishe Ariel asiweze kufanikiwa misheni yake ya kumwambia hisia zake Eric. Mbio mbio Ariel anakimbia mpaka ikulu. Anafika ikulu na kuwakuta wako kwenye harakati za kuchumbiana. Yule ndege rafiki yake yule ndege rafiki yake na Ariel anampiga begani Eric na wanaanza kumvamia yule binti mchawi. Chap chap Ariel anakimbilia shingoni na kuwakwapua ule mkufu na sauti yake inarudi. E bana, story inazidi kunoga. Hebu subscribe hapo chini. So tuendelee. Eric anamkimbilia Ariel na Ariel anamwambia kuwa yeye ndo aliokoa maisha yake. Mchawi anabadilika na kuanza kuwashambulia watu. Ariel anaamua kubadilika na kuwa nguva ili aweze kupambana na nguvu za huyo mama mchawi. Anamfanikisha na anafanikiwa kumrudisha baharini. Babake Ariel naye anakuja kumsaidia, lakini anazidiwa nguvu na kuamua kuingia mkataba mpya na yule mchawi. Baada ya kumuua babake Ariel, yule mchawi anafanikiwa kuwa malkia na amebakiza misheni moja tu ya kummaliza kabisa Ariel. Mapambano yanaendelea na Eric naye anakuja kumsaidia Ariel. Yule mchawi anaanza kuwashambulia na anaanza kumshambulia Eric. Ariel anafanikiwa kugeuza usukani wa meli na kumgonga yule mchawi. Yule mchawi anakufa na kupotelea huko chini baharini. Baadaye baba wa Ariel anafufuka na anarejeshewa fimbo yake ya kifalme. Baba wa Ariel inabidi tena awe mfalme na anapata tena nguvu za kuweza kuona mambo yanayoendelea na kubadilisha. Pia anapata taarifa kwamba binti yake ana huzuni sana. Wakati hayo yote yanaendelea, Eric yuko anamsubiri Ariel bila matumaini kwa sababu Ariel sasa ni nguva. Hatimaye Ariel anakutana tena na Eric na ndoa kubwa inafanyika, na hii ni baada ya baba yake kumgeuza tena Ariel kuwa binadamu. Ariel anakutana na baba yake na anaomba samahani, anamwambia baba yake kwamba alichokifanya sio sawa, na pia anamwomba baba yake kwamba aombe samahani kwa yale yote ambayo ameyafanya na kwa vile amekuwa anawahisi kwamba binadamu ni maadui. Baba anaomba samahani na maisha yanaendelea, wanaamua kuishi pamoja, nguva pamoja na binadamu bila matatizo yoyote. Usisahau kusubscribe hapo chini. Niambie unatazama video hii ukiwa wapi mzee. E bana, gonga like hapo chini, subscribe. Tuko pamoja.